Mara mwisho kuambia you're very beautiful, when was that?
Sio muda mrefu. Sikumbuki ni sio muda mrefu, lakini sikumbuki ni lini.
Lakini muda kidogo.
Akisikia hapa ndo ajifunze, awe ananiambia ndo tunavyopenda.
Kwa mara ngapi amekuwa akikwambia you're very beautiful?
Unajua mimi na boyfriend wangu ni watu ambao tumezoeana sana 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 sana. So inatoka yani hiyo kitu unajua mkishazoeana sana, ni mara chache bwana kuambizana hivyo.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Mnaambiana, lakini sio mara kwa mara. Si tumesoma wote, tumekuwa pamoja, yeah.
Mmesoma wote. Kwa hiyo ni kama marafiki.
Mimi ya marafiki, kwa ikitokea kwenye userious kabisa ile mnakosa, unajua you're beautiful, lakini sio ile mara kwa mara, no.
Ni nani amewahi kukuambia you are very beautiful mara nyingi zaidi?
Tumeshazoea.
Mama, baba, sister, brother, friends.
Friends naye pia akiwepo mpenzi wangu na friends.
Huwa anakuletea zawadi gani?
Mimi kwa kweli napenda vitu vitamu vitamu, so akitoka kila akiwa anakuja kwangu lazima atakuja na sijui zinaitwa nini, kokoto sijui ni nini, anapenda sana na korosho na cake.
Anakuletea korosho. Anakula yeye au unakula wewe?
Every Korosho tunakula wote, mi napenda sasa, na yeye pia anakula.
Do you have lube in your house? Lubricant?
No.
Why?
Sasa tayari nishakuwa na boyfriend wangu ni mtu ambaye na unajua, ngoja nikwambie kitu.
Yeah, boyfriend sasa si ndio. Eh.
Kwanza hizo mambo si hatujui. Kwa sababu kweli mimi sijawahi kuona kwamba eti mtu na mpenzi wake wanakuwa hivyo vitu au condom.
Ah, ile sikilainishi ili usichubuane.
Sasa tayari nimesha, ngoja nikwambie kitu Diva. Hujawahi kuwa na mtu ambaye yani hisia zako kila kitu kiko tayari, yani all the time akikushika hata hapa unasikia
Yani unakuwa like wet. I understand, I understand.
Yeah, so hivyo vitu vinakuwa vihitajiki.
It's okay.
Hivyo vitu waga wanafanyaga watu wakiwa nini? Sijui sio.
Kwa hiyo wewe na mpenzi wako, you guys don't really use condom.
Sijui. Sinauliza hivyo Diva.
Kwa ajili ya afya, unajua tunaishi the generation right now, tukumbushane kiukweli kabisa, magonjwa yapo right now.
Ndio tunatumia.
You can't trust anybody in this world.
Yeah.
Mwamini mtu ni issue kubwa sana right now. Kwa hiyo kuepuka magonjwa mbalimbali, tunawashauri wadogo zetu kutumia kinga, kwa sababu the struggle is real.
Tumia kinga.
So unamwamini kiasi ambacho mko very free.
Yani mimi hata sijui je ni kujibuje. Tuko very very free.
Use protection then, lakini kama hujatumia protection, pima.
Sisi ni
Kwenye kupima kuna vitu viwili.
asi tunapima. Yeah.
Kwenye protection, kupima kujua afya yako, lakini kwenye protection ni muhimu zaidi kwa ajili ya vitu viwili. Kikubwa zaidi, unwanted pregnancy, mimba zisizotarajiwa. Kwa sababu you guys bado wadogo na kama hamko tayari kwa watoto, it's way better kama mtatumia protection.
Na bado.
Lakini muhimu kujua afya yako. Kila baada ya miezi 3 pima, check. Ni sio tu magonjwa ambayo watu wanayahisi, but pia magonjwa mengine, sukari,
Yes. Yeah.
spinal cord sijui zimepinda. Mimi ndio ugonjwa nilokuwa nao mkubwa.
Pole.
Ehe, na hii ni wafanyakazi wengi nafikiri wanaokaa maofisini.
Oh, yeah.
Yeah, kwa ukishajua afya yako ni nzuri kuijali, lakini pia knowing the state of your mental health ni muhimu sana kujua uko kwenye hali gani, unapitia nini, na if you're going through anything rough, it's way better ukaongea na mtu unayemwamini ukashare.
Unamwamini ya.
Yes, ni muhimu sana kwa sababu watu wana matatizo mengi sana.
Watu wana matatizo, yani kama sasa hivi watu wana matatizo mengi, watu sijui ndo wanaita wazungu depression.
Mental health is real. Soma comment ndo utaona watu wana depression.
Watu wana depression.
Yaani mtu anaweza akakuandikia vitu vya ajabu, anakutukana, so depressed.
Yani hicho kitu kipo. Hicho kitu kipo. Kipo kweli.
When you're happy, you look beautiful like that, yeye anaumia. So it's better if pia followers wako ukawakumbusha, kumbusha, jamani, jamani, take good care of yourself.
Yani kuna watu ya kweli.
Lavidavi.